Utumishi wako na utendaji wako utaandikwa katika wino wa dhahabu. Ni mema uliofanyia mkoa wa Manyara. Ukiacha kwamba umekidhi matarajio ya makundi muhimu ya nchi: wakulima, wafugaji, wavuvi, wachimba madini, watumishi wa umma na sekta binafsi na wengine. Lakini wakati tulipopata janga la Katesh, jana mwanao Asia ameeleza kwa niaba ya wananchi wa Katesh na kwa niaba ya wananchi wa Manyara. Ndugu Rais, ulitendea mema, ulikatisha ziara yako huko nje, na tukio lilipotoka ulimtuma waziri mkuu na serikali nzima ikahamia Katesh, na wewe mwenyewe ukaja. Nakumbuka maelezo maneno yako ulipowapa wale kina mama uliokaa nao jioni pale, waeleze nini serikali yao iwafanyie. Walipokuambia mama, hatuna chochote, mpaka vyeti vya elimu hatuna, mpaka matumaini sasa hatuna, nguo hatuna, unatuachaje? Mama ulisema niko na ninyi leo kambini na nitaendelea kuwa na ninyi hata mkitoka kambini. Na ulisema ndugu Rais, ulipotamka ukasema wasaidizi wangu watabaki na ninyi. Ulipoondoka, kazi ya kujenga nyumba na kuwajengea nyumba na kurekebisha miundombinu yote ya Katesh, mama uliifanya kwa haraka na kwa kasi ambayo haina mfano. Jambo hilo hatujawahi kuona katika historia ya nchi hii.